Nimeona video ya dada mmoja analalamika ya kwamba dada yake ni maarufu, sitaji jina ni nani. Dada yake ni maarufu, anatumia gari la milioni 100, lakini kafungwa vifungo vya kishirikina, anasahau kumsaidia mama yake mzazi, lakini anasaidia watu baki. Ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Mimi naweza nikawa niko upande kwa huyu mtu anayesaidia watu baki, kwa sababu tushaijitoa sana kwa ndugu jamaa na marafiki, watu wetu wa karibu kabisa, wazazi wakatuangusha. Kuna kipindi ambacho tumewahi kujitoa, yani sisi, mimi nimeenda nimeuza labda utu wangu au nimeuza nafsi yangu ili nipate pesa kwa ajili ya kumsaidia kaka, dada, mama, shangazi. Wale watu familia, ukoo, watu hao wanatufanyia mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo ukiona mtu amemtenga au amsaidii ndugu yake, jua kabisa kuna tatizo mahali, na ndugu yule ambaye asaidiwi anaweza akawa yeye ndo tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anaona hawezi akamuinua mtu ambaye ndio ana shida. Mwenyezi Mungu akiona mtu kamuinua, jua kabisa yule mtu ndio mtu sahihi anafaa kuinuliwa.
Yani hawezi kukupa riziki unyanyasa wengine.
Hawezi kukupa riziki wewe ili unyanyase wengine. Ukiona Mungu kakupa riziki, amekupa kwa ajili ya kuwapa watu wengine, watu wengine wapate riziki kupita kwako. Kwa hiyo mimi ninachoona, yule binti aliyeongea yale mambo simjui by the way, na sitaki kumjua wala sitaki kumuongelea kizai, lakini kile kitu kimeniboa kwa sababu pia ni mimi pia ni mwanga. Tushaiwaamini sana ndugu, tushaiwaamini sana majamaa, tushaiwaamini sana marafiki, lakini ni watu wanafiki, wazandiki, ni watu ambao hawataki kukuona unafanikiwa. Rafiki yako ambaye unashinda naye sasa hivi kwenye bar, unashinda naye vijiweni, unashinda naye sehemu mnacheza kamari, kesho kafanikiwa, wale wale ndio watu ambao wanakuwa wanaanza kukurudisha nyuma. Si unanielewa? Kwa hiyo ukiona mtu yeyote amemtenga ndugu yake, haongei na mtu ambaye alikuwa anaongea naye zamani, jua kabisa huyu mtu amekua. Kwa hiyo ukiona mtu anasema huyu amlei mama yake, jua mama yake ndo anaweza akawa na tatizo. Lakini kikubwa, sisi tumezaliwa duniani, wazazi wetu walikuwa wanatakiwa wawe wana akiba ya kutulea. Yaani mimi nilivyozaliwa, nimezaliwa kwa ajili ya wazazi wangu wanilee, sio mimi niwalee. Sisi binafsi tunavyowalea wazazi wetu tunawafanyia msaada kutokana na kwamba wametuzaa kwenye familia za kimaskini.
Fadhila.
Tunafanya fadhila kwa sababu ya kutuzaa. Lakini pia kingine, mtu yoyote ambaye anapambana, nampa usia huo anisikilize kwa umakini sana. Kuvunja laana za ukoo au za familia ni kitu kigumu mno. Na watu wote ambao wamevunja laana za ukoo na familia zao ndio watu wanaoongoza kwa kuchukiwa. Kwa hiyo usihuzunike wala usijisikie vibaya pale unapoona watu wanakuchukia au wanakukataa, kwa sababu watu siku zote wanakikataa kitu kilicho sahihi, wanapenda kitu kinachopendwa na watu wengi. Yaani ukiona watu wengi wanakushangilia na wanakuona wewe uko sahihi, jua uko umekosea. Kwa sababu watu huwa hawapendi kuona mtu aliye sahihi. Wanajiuliza kwa nini huyu yuko sahihi alafu sisi hatuko sahihi. Kwa hiyo ukiona watu wanakupinga, jua umewagonga, umewapiga. Lakini ukiona wanakuzungumzia, jua kabisa uko sahihi, njia yako imenyooka. Umeona kupigwa vita, lakini nimewahi kushuka. Mimi napigwa vita, natengenezewa mafaili, mtu anatengeneza faili kabisa ile, anasema chifu yuko hivi na hivi na hivi. Nakaa namwangalia tu, simjibu wala sihangaiki naye kwa sababu najua ana njaa. Alafu lazima achukie kwa sababu mimi Mungu kanipa kitu ambacho yeye hana. Umenielewa? Kuwa na umri wa miaka 28 na kuishi maisha yangu ni ndoto, sio kitu rahisi. Na nimevunja laana ya ukoo wa familia yangu. Hata ukoo wangu ukinitenga, ukifanyaje, mimi I don't care. Umenielewa? Kwa sababu mimi ndio mtu ambaye pekee nimezaliwa kwa ajili ya kuvunja laana zao. Kwa hiyo watu wote, sio tu ukoo, watu wote wanapenda ufanikiwe, lakini hawataki ufanikiwe kuwazidi. Wanapenda ufanikiwe, lakini wamekuwekea kiwango fulani kwamba hutakiwi kuvuka ule mstari. Ukivuka ule mstari waliokuwekea, watu wote wanakugeukia, wanakuwa maadui zako. Kwa hiyo mimi hapo unaponiona nina maadui wengi kuliko marafiki. Na watu wengi nimewahi kuwasaidia kwenye maisha yangu ndio waliogeuka maadui. Kwa hiyo ukiona mtu yote anazungumziwa kwa mabaya au anasemwa huyu vipi, jua kabisa alitanguliza wema. Yaani mtu yoyote mwema akimsaidia mtu, baadaye huyu mtu anajiwekea mazingira ya kuamini kwamba anatakiwa asaidiwe kila siku. Yaani mimi nikikusaidia wewe leo, kesho ukaja nikakusaidia tena, kesho kutwa ukaja nikakusaidia tena, siku ukaja sina nisikusaidie, tayari wewe umegeuka adui.
Kwamba
Umeninyima, alafu mimi ni jukumu, wewe ni jukumu langu, yaani mimi ni jukumu langu kukulea wewe, kitu ambacho sio sahihi wala sio kweli. Umeelewa?
Na wazazi huwa waliziki.
Kuna mentality ipo kwenye jamii yetu kwamba ikifika Disemba hii inapelekwa sana kwa Wachaga bwana, kwamba Wachaga wote huwa wanarudi kwao bwana, wanarudi kuungana na familia zao. Ni moja kati ya sababu ambayo imenifanya tukutafute kwenye hii interview. Chifu yeye amekuwa na huo utaratibu wa kurudi kwenye jamii yake ambayo ametokea, namaanisha Mbeya kule, na last time ulifanya kitu kikubwa sana Mbeya. Nimeona pia juzi tu kuna picha ambazo zilitembea tena za tukio la Mbeya, lakini kuna comment ambayo ilishuka kwa yule mtu ikakufanya wewe ucomment kwamba hapana, hilo ni jambo dogo tu, kabla ya mwaka kuisha nitafanya jambo ambalo ni kubwa. Yani ile ilikuwa kafara ya mbuzi, tunakwenda kufanya kafara ya ngamia ambayo itafanya mwaka 2025 uwe
Sio ngamia mmoja, kumbuka ni idadi ya ngamia aliyotaja. I don't know idadi, lakini ni ngamia.
Okay, let me make one
maana ile kafara, tuanzie kwanza kwenye kafara ile ya mbuzi, kwamba ile ilikuwa ni kafara fulani ya onja, ya kuonja.
ya kuonjesha.
Ya kuonja.
Alafu hiyo ni kafara ya mbuzi ambazo zinachinjwa mbuzi kwa ajili ya kula mbwa zangu pale nyumbani. Yaani mimi kwa mwezi naweza nikachinja mbuzi karibia 20 au 15. Hizo mbuzi ile nyama yake misili ni nyama ambayo wanakula mbwa wangu. Hata ukiangalia mbwa wangu wana afya. Anachinja mbuzi 20. Shida ya zile mbuzi, sina shida na mbuzi ya nyama. Mimi nina shida na ile damu. Huwa nawaita mashehe, machifu. Sometimes inaweza nikatumia maprophet, lakini kuna muda natumia nguvu zangu mwenyewe kufanya dua na nini. Ila most of times mimi dua zangu huwa sifanyiwi na shehe wala mchungaji wala nani. Mimi dua zangu nafanyiwa na watoto yatima na wajane. Unajua kwa nini natumia dua za hao watu? Natumia dua za hao watu kwa sababu ni watu ambao wanazungumza na Mungu direct. Yaani mtoto yatima mdogo ambaye hajafikia hatua ya kubalee kuanza kufanya ngono, akikufanyia dua anaongea na Mwenyezi Mungu direct, kwa sababu wazazi wake wale waliofariki ndio ambao wanaenda kupeleka yale maombi ya mtoto wao. Kwa sababu mimi hapo unaponiona kwa mwaka nahudumia watoto yatima karibia 500, sio 500, elfu, naweza nikasema ni 1500, 2000 ambao nawahudumia mimi. Wajane ni karibia 1000, 1500 ambao nawahudumia mimi. Lakini kwa mwaka huu nimevunja rekodi, nimewasaidia wajane karibia 10,000. Tunaanza kwenye swala la pale Kinondoni.
Kinondoni pale.
Kinondoni pale nilikuwa na watu karibia 5,000 ambao ni wajane, ambao niliwasikiliza changamoto wao, wengine niliwapa mitaji, wengine niliwapa chakula, sio wengine, wote niliwapa chakula. Lakini pia kuna baadhi, kwa sababu sikuweza kuwapa wote, kwa sababu ile ni kama fungu langu la 10. Kwa hiyo mimi ninapotafuta pesa nikipata, sili mwenyewe, nakula na wajane na yatima. Hao ndio nimeweka kwenye ratiba yangu kwamba ndio watu ambao ni lazima watumie hela zangu. Umenielewa? Mimi naweza nikapata hela nisitume nyumbani kwa baba na mama, lakini yatima na wajane wakala. Na vituo vya watoto yatima ambavyo vinajua kabisa vikikwama siku umeme umekatika, mtu wa kwanza wa kumtumia mita namba ni mimi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi chuki za watu au maneno mabaya au watu wanaoniombea kushuka, siamini sana kama wanaweza wakanishusha, kwa sababu naamini zaidi maombi ya wale yatima na wajane yanasikilizwa na Mungu na sio kelele za hawa takataka waja. Kwa hiyo mimi Mungu, zile ibada ambazo yatima na wajane wananifanyia, naamini Mungu anazisikiliza direct. Kwa hiyo ananijibu. Kwa hiyo pia nimeona kuna kitu nataka kuna kitu kimenikela sana, niweke wazi. Kuna kitu kimenikela. Nimeingia leo mtandaoni na I think asubuhi. Huwa waliziki. Yaani ukiona mtu ambaye anapiga kelele eti yule asaidie, amsaidie mama, amsaidie wazazi wake. Mfano, mimi leo hii na gari hapa milioni 700, na gari hapa milioni 300, na gari zingine uani za milioni 300, 300, 200, kuna zingine nje, kuna ile pale. Mimi nimenunua hizi gari zote, lakini mzazi wangu nimemnunulia Alphard ya
Hicho ni miongoni mwa kitu ambacho watu wanajiuliza, inawezekanaje mzazi wako anatumia Alphard, akipiga thamani ya Alphard ni kwenye milioni 35 kushuka chini, haivuki hapo. Alafu mwamba una gari za milioni 700, milioni mia ngapi? Kwa nini yule mzazi ambaye alikulea, alistruggle mpaka umekuwa hapo chief, alafu unampa gari ambayo mtu yote anaweza akamiliki tu?
Okay, sasa unatakiwa ujue kuna maisha ya wazazi wako alafu kuna maisha yako. Wewe hujaletwa duniani kwa ajili ya kuja kubadilisha maisha ya wazazi wako, kwamba eti wazazi wako waishi kama wewe. Hapana. Wazazi wako wamekulea, wamekusomesha ili uje kuishi wewe maisha mazuri, sio kama wanaoishi yao wao. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwarahisishie maisha, sio uwafanye maisha yao kwamba wao wakawe tu wao wanakutegemea, unawapa wewe hela tu. Wazazi wako pia wanatakiwa wapambane, kwa sababu na wao wamezaliwa kwenye hii dunia kwa ajili ya kujitegemea na kujipambania. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni kuchukua mizigo yao niibebe. Mizigo yao ni nini? Wale watoto ambao wamewazaa kwenye familia yetu.
Wale nawachukua mimi, nawapa njia za kupita, nawapa maisha. Lakini wazazi wangu nawapa mtaji, nawapa gari, nawapa nyumba, pambaneni. Umenielewa? Hawa wengine watoto wao mimi ndo nahangaika nao, ambao ni mizigo yao wao. Umenielewa?
Unawasaidia.
Ehe, na kuna kijana mmoja aliwahi Marekani, alienda kuwashtaki wazazi wake. Hizi mambo. Aliwashtaki wazazi wake kwamba wamemzaa kipindi ambacho yeye hataki.
Yeah.
Umenielewa?
Ni kwa nini walimzaa?
Yani umenizaa kwa nini hujajipanga? Mara nyingi sana kwenye peji yangu nawaambia watu, nyinyi sikieni. Usihangaike kutafuta mwanamke umpe ujauzito, hujajipanga, huna maisha, tafuta pesa kwanza. Wengi wanasema, "Oh chief, mbona uoi?" Mimi bado sijafika kwenye lile lengo ninalotaka, bado siko kwenye vile viwango ninavyovitaka.
Sema bana boy ana, lakini mbona haoi?
Sasa wewe unataka, yani shida watu, umeona kwa mfano kama hapa wewe unataka mimi niishi maisha ambayo wewe unayafikiria kwenye kichwa chako. Yani wewe yule unayemtaka kuishi ndio unataka niishi mimi, kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nina ndoto zangu, wewe una ndoto zako, mtu mwingine ana ndoto zake. Kwa hiyo ukiona mtu anaishi maisha yake muache. Na ukiona mtu yeyote ametoka kwenye familia kimaskini akajipata, bro, achana naye. Hakunaga mtu ambaye ametoka kwenye familia kimaskini akavunja ile chain afu akawa fala. Watu wengi wanatuchukulia sisi mafala kwa sababu tumetoka kijijini, tumetoka kwenye familia za kimaskini, lakini hawajui struggles tulizopitia zimetufunza, zimetukuza, zimetufanya tuwe wakubwa. Mnanielewa sijui?
25 ukamatiki. Vipi?
Yaani sio 2025. Mimi nimesema kuanzia leo, kuanzia jana kwanza.
Umesema kwamba ukifanya ile kafara
Mtu yoyote akiwa na jambo lake lolote sasa hivi mjini, Dar es Salaam, sijui Mbeya, wapi, Tanzania, Kenya, Uganda, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akafanya tukio ambalo litasikilizwa au yani sasa hivi mimi ndo nitakuwa kwenye mitandao. Si unanielewa?
Kuanzia leo.
Jambo langu naloenda kulifanya kabla mwaka hujaisha, mitandao yote itakuwa inanizungumzia mimi tu, hakuna habari watu wataisikiliza zaidi ya habari yangu. Si mnanielewa? Yani habari yangu ndo inaenda ku take over mimi tu, na sisemi nitafanya jambo gani, lakini swala la kafara, ngoja nifungue hili. Mimi nafanya kafara binafsi, lakini sifanyi kafara za kuzuru watu. Mimi binafsi najikubali. Mimi naweza nikawa ni mchawi, lakini uchawi wangu sio wa kuzuru mtu. Uchawi wangu sio wa kumuua mtu au wa kumfanya mtu awe kichaa au wa kuchukua nyota ya mtu au kuchukua kariba ya mtu nikaitumia. Uchawi wangu ni wa kujisafisha mwenyewe na kusaidia watu wengine pia na wao, yani nitumie nguvu zangu kuwasaidia na wao wafanyeje, wafanikiwe, kuwaongoza kwamba sasa wewe sikia, wewe ili ufanikiwe unatakiwa uchinje ng'ombe watatu, chukua ng'ombe watatu weupe, nenda kawafanye 1 2 3, mtafute shehe na nani, au chukua nenda kawatafute watoto wakufanyie dua, toa hiyo kafara, wape watu nyama wale. Umenielewa? Hiyo ni kafara ambayo popote pale duniani mtu akifanya lazima afanikiwe. Wewe kafara nyingine ni unachukua vyakula, unachukua nguo, unachukua mavazi, unachukua nini, unawapelekea watoto yatima. Wanaenda wanakuombea dua. Umenielewa? Ile ni kafara.
kabla tusahau hapo hapo chifu, kwenye kuzungumzia kuhusu masuala ya kafara, kuna story ambazo watu wanazizungumza sana kuhususan kipindi hiki cha Disemba.
Umenielewa sijui? Yeah.
Watu wanasema Disemba imekuwa ni kama wakati wa ajali sana, yani ni kipindi ambacho kinakuwa na ajali nyingi sana barabarani na watu wanakufa sana, na wengi huwa wanasema kwamba ni kafara za mwisho wa mwaka. Kuna siri gani yani kwenye kumaliza mwaka na kafara hizo za kuua watu? Labda leo uwaelimishe watu kitu, kwa sababu
Okay. Ngoja nizungumzie kwa masuala ya mwezi wa 12 au mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka ni kipindi cha mfungo, yani ni kipindi cha kufunga hesabu za mwaka mzima. Sasa wachawi hapo wako on, majini yako on, roho chafu ziko on, Illuminati Freemason wako on. Mimi nguvu ninazotumia sio za kuzuru mtu wala kumharibia mtu mwingine, lakini ni nguvu za kuponya. Mimi hapo unaponiona naweza nikawa prophet kwa sababu nimesomea, mimi nimesoma Biblia, nina vibali vya kwenda kufungua kanisa popote. Ni swala la kuandaa katiba na kanuni, kwenda kwa msajili kumwambia nataka nifungue kanisa. Umenielewa? Na nikawa prophet kwa sababu nina uwezo wa kuona matatizo ya mtu, nina uwezo wa kufanya chochote. Na mimi nina uwezo wa kufanya miujiza ambayo hakuna shehe, hakuna mchungaji, hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kufanya. Mimi nina uwezo wa kusema Kasamalu, mwakani utafanya 1 2 3 na unafanya. Umenielewa sijui? Mimi nina watu hapa sasa hivi tayari na wafuasi ambao tuko tunajiandaa kwa ajili ya kuja kubadilisha watu. Kubadilisha watu sio kuwafanya watu wawe vichaa au watu wajitambue. Sisi ni Waafrika. Kabla sijaenda kwenye kafara sasa hizo, kwenye hayo mambo, nataka niwafundishe kitu. Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, sisi wote ni kitu kimoja. Sisi ni Waafrika. Sisi tuna mizimu. Wewe hapo ulipozaliwa, wewe Umezaliwa una mizimu ya kwenu ambayo kuna mizimu mibaya na mizimu miema ambayo iko vizuri. Umenielewa? Wewe kuna muda ambao unataka kufanya jambo baya, kuna nafsi inakwambia fanya na kuna nafsi inakushauri kwamba usifanye. Umenielewa? Tayari au ni mababu zako wako nyuma yako wanakusimamia. Lakini siku zote watu anashinda zaidi ni huyu mwenye nafsi mbaya. Yaani utakapoenda tu kwenye swala la kujiuliza nifanye au nisifanye kwenye jambo baya, yule mwenye roho mbaya ndio anashinda. Sasa mimi nimepata uwezo wa kuungana na huyu mwenye roho nzuri, akanielekeza kila ninapopita, ninachotaka kufanya, hiki fanya, hiki usifanye. Mwezi ujao kutatokea 1 2 3 4 5. Kwa hiyo kuwa makini na 1 2 3. Watu unaoongozana nao kwenye maisha, watu unaokutana nao kwenye biashara, mwanamke unayeoa, je, ndiye yule ambaye anatakiwa uwe naye kwenye maisha? Mnanielewa sijui? Kwa hiyo mimi sikosei kwa sababu naongozwa na mizimu ya kwetu. Twende sasa kwenye kafara. Watu wengi kwenye hii dunia wamegeuka. Unaona kanisani, unaona misikitini wanasali swala tano, lakini ni wachawi. Kuna watu ambao wamechukua uchawi wa chungu kwa waganga. Kuna wengine wameenda kuchukua uchawi wa kuku anadonoa mahindi. Kuna wengine wameenda kuchukua uchawi wa kuwafanya ndugu zao wawe vichaa. Kuna wengine wameenda kuchukua uchawi wa kuoza ndani au kuoza mtu anavaa kofia muda wote, unajiuliza nini, kumbe unaweza kukuta kichwa kimeoza. Na unaweza kukuta mtu kachukua uchawi au utajiri asioe kwenye maisha yake, yani yeye akioa tu biashara yake imekata.